Diamond Platnumz ni kama amekerwa na hiki ambacho Mwijaku alikiandika kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, baadaye akaja kukileta kwenye peji yake ya Instagram. Mwijaku aliandika, ila Mwambino fala sana, eti ndoto yake kubwa kuwa tajiri namba 1 duniani. Sasa hapo ulipo hata 40% ya utajiri wa Vunja Bei haujaufikia, alafu unaitaka namba 1 duniani. Jifunze kwa Vunja kwanza, miliki nyumba na mali kwa jina lako kama Vunja Bei, ndio uwaze huo utajiri, acha huo utoto. Amemtusi hapa chini. So Diamond ameshindwa kukaa kimya baada ya kuona hii kitu. Amekuja kumjibu kwa kuandika, cha kwanza, usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha, kila kitu kinawezekana. Muamini Mwenyezi Mungu, anza kuifanyia kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapoamini wewe, tufanye naye mdahalo wa live wa kuonyesha nani anamiliki nini na nini, ana biashara gani zinamuingizia kiasi gani, na benki ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Mwijaku hajaishia hapo. Baada ya Diamond kuja kujibu, Mwijaku ameposti video hii kwenye peji yake ya Instagram.
Imenilazimu niamke, niingie na nitoe ushauri kwa Mwambino. Mwambino, kuna kitu kimoja unatakiwa kujua, kuwa real. Huwezi kuwa na matamanio ya kuwa tajiri namba moja Afrika wakati umezungukwa na watu ambao umewazidi kipato. Umezungukwa na watu ambao wao ni yes boss, yes boss. Hakuna mtu ambaye anaweza akakushauri, akakuchallenge au akakwambia nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Sasa ili utimize na ili uweze kufikia hayo malengo au matamanio yako ya kuwa tajiri namba moja Afrika, kwanza unatakiwa ujue matamanio hayakufanyi wewe kuwa tajiri. Matajiri wote hawajakuwa na matamanio ya kuwa matajiri namba moja duniani, ila jitihada zao ziliwafanya kuwa matajiri namba moja. Sasa ili wewe uweze kufikia lengo hiyo, nataka nikushauri kama msomi na degree ya vyuo vikuu viwili, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Sasa nataka nikufungue mindset. Lazima uchambue watu wanaokuzunguruka. Lazima uchague staili gani ya watu ambao unataka wakuzunguruka ili uweze kufikia malengo yako. Hilo la kwanza. La pili, lazima uwe rafiki ya watu waliokuzidi kifedha au kimawazo au kiuwekezaji. Ukiangalia marafiki zako 10 wote, hakuna hata mmoja ambaye ni entrepreneur ambaye ameweza kuthubutu kuwekeza hata dola 100,000. Hakuna katika marafiki zako wote. Alafu leo unataka kuwa na matamanio ya kuwa tajiri namba moja Afrika. Kuna vitu lazima ujitathmini wewe mwenyewe. Imagine sasa hivi upo kwenye ujenzi. Yaani wewe na chawa wako wote mpo kwenye ujenzi at the same times. Yeye anauliza nondo kushoto, wewe unauliza nondo kulia. How comes unaweza kuwa tajiri namba moja Afrika? Lazima upige chini watu waliokuzunguka wa yes no, upate watu wa kukuchallenge, kukushauri. Na lazima uwe karibu na watu waliokuzidi au watu waliowekeza, waliofanya uthubutu. Lazima uwe nao karibu ili uweze kufanikiwa. Failure to do that, utakuwa unajichoresha kwenye majukwaa, unarudi chumbani unajicheka, kesho nakuja. Hebu nakuulize swali. Matajiri ambao wapo Afrika, twende Tanzania tu ambapo nisizungumzie huku Euro, huku Amerika, Afrika. Mtu kama Mo Dewji, unafikiri anaweza akatoa hela yake kununua Rolls Royce? Hawezi kufanya upu. Mtu ambaye hana akili ya uwekezaji ndio anaweza akatoa hela yake kwenda kununua Rolls Royce. Mwambie kwenda kununua Rolls Royce ambayo hata siku moja haijawahi kukufikisha Morogoro, haiwezi kufika Morogoro. Rolls Royce yako inatoka hapo inakwenda Mburahati, imerudi. Imetoka Mbezi imekwenda Mburahati, imerudi. Imetoka Mbezi imekwenda Mburahati, imerudi. Full stop. Ni gari ambayo kwako ni useless, ni hasara. Hiyo hela ulionunua hiyo Rolls Royce second hand, ungesema uitie kwenye biashara, let's say uitie kwenye sabuni, let's say uitie kwenye karanga, let's say uitie kwenye ufuta, let's say uitie kwenye mahindi, ungekuwa wapi sasa hivi? Think, think twice. Hakikisha unatafuta mtu mmoja katika watu wanaokuzunguka, mtu mmoja tu ambaye ataweza kukushauri namna gani ya kuweza kukutana na watu. Wewe leo Mwambino hapo ulipo, mtu mwenye hela yake ambaye mwekezaji akitaka kukutana na wewe ni issue. Hamwezi kukutana kwa sababu una watu akili zao hazina akili, wanahisi kila mtu anayekutana na wewe anataka umaarufu. Kumbe kuna wengine wanataka kukutana na wewe wakupe mawazo ya biashara, uweze kufunguka kimawazo. Na kushauri, ajiri mtu mmoja, kama ni mwanamke ambaye ana IQ kubwa, kazi yake ni kukutana na wafanyabiashara wenye mawazo ili uweze kuhang nao out, kutoka nao, kunywa nao kahawa, wakubadilishe mindset, uweze kufikia utajiri. Mimi nitakupita kiutajiri Afrika, mimi hapa nitakupita kiutajiri na kuhakikishia. Save hii clip. Nakushauri, najua uweze kushauriwa, mimi nakushauri.
So hicho ndicho ambacho kimetokea huko baada ya Mwijaku kuongea, I mean kuandika aliyoandika, Diamond akaamua kuyajibu, and then Mwijaku amekuja na hiyo video ambayo anasema yeye ni kama anamshauri Diamond. Sasa kama unakumbuka vizuri, jana wakati Diamond Platnumz anatangaza tamasha la Wasafi Festival kuanza rasmi, aliongea hii kauli kwamba anaamini siku moja na itakuja kuwa kweli kwamba yeye atakuwa tajiri namba 1 duniani. Mwijaku anasema Afrika, Diamond alisema duniani. Na baada ya hapo clip yake imesambaa sana mtandaoni kiukweli. So miongoni mwa watu ambao waliamua kumchallenge Diamond ni Mwijaku ambaye mara zote amekuwa yuko opposite. Kile ambacho anakiwaza Diamond yeye basi huwa anakicriticize ama kukiponda ama kukipinga vile vile. So ndio hivyo Diamond hapa anasema kwamba kama unajiamini kweli, muite huyo bosi wako. Kwa maana gani? Amuite Vunja Bei, wakae kwenye mdahalo, waelezane live vitu gani wanamiliki, pesa gani, I mean kiasi gani kinaingia, pesa ambazo ziko benki na mambo kama hayo. Kama ni nyumba, biashara inaingiza kiasi gani, mkwanja ambao uko benki, thamani, vitu vyote ambavyo unamiliki, alafu walinganishane kwenye mzani nani ana pesa zaidi ya mwenzake. Diamond ameamua kufanya hivyo, anasema kwamba ili iwe funzo na fundisho kwa wengine ambao wamekuwa wakibeza mafanikio ya upambanaji wake. Kiukweli ndio hivyo, watu wengi wamekwenda kwenye sehemu ya comments kumtolea povu zito sana Mwijaku, especially mashabiki wa WCB wamekerwa mara zote obviously. Kila anachokiandika Mwijaku kumsema Diamond hakiwezi kuwa kizuri kwa mashabiki wa Diamond, lazima watamcriticize, watamponda na mambo kama hayo. Lakini Mwijaku baada ya kuona Diamond amejibu hicho ambacho amekijibu, yeye akaamua kumletea hiyo posti, kumwekea hiyo video, anasema kwamba anamshauri kwa sababu yeye ni msomi. Anyway, hayo ni maneno ya Mwijaku, nawe pia una nafasi ya kusema chochote. Unadhani ikitokea kweli huu mdahalo umefanyika, Diamond Platnumz, Vunja Bei wamewekwa hapa sehemu moja, hali itakuwaje? Do you think Diamond hana pesa kumzidi Vunja Bei ama Vunja Bei hana pesa kumzidi Diamond Platnumz? Inawezekana pia na wewe una mtazamo wako, nitaenjoy sana kusoma comment yako. Lakini kabla sijamaliza nitakusomea comments chache tu uone vile ambavyo watu wamereact kwenye post yetu ambayo tumeiweka Instagram. Huu mmoja ameandika, tajiri hapo mbona anajulikana. Mwingine kaandika, kwani anakufa kesho, kama bado anaishi atakuwa tajiri tu namba 1, kutangulia sio kufika. Mwingine kaandika, naona Freddy Vunja Bei yupo zake India. Mwingine ameandika, Diamond ni kama anaanza kuwa motivational speaker. Anyway, sawa. Bongo kutengeneza kiki rahisi sana, tusubiri nyimbo mpya. Mwingine ameandika sio tu, by the way ni DJ Sma ameandika hivyo. Mwingine ameandika sio kwamba hawajui Bigi yuko na pesa, sema waja tu hawataki kuona wenzetu na furaha. Mwijaku tumzoee tu. Mwingine ameandika sasa hivi bwana wao oh. Amaanisha Harmonize akiamka tu atalijua la kusema, wote nyie hamfikii. Mwingine ameandika mzee Bakhresa ametulia tuli, anybody can be somebody, haujui. Mwingine ameandika Vunja Bei njoo uweke dau. So ndio hivyo, baadhi ya watu ambao wamepita kwenye post yetu ambayo tumeweka Instagram wameandika vitu kama hivyo hapo. Wewe niambie una mtazamo gani? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.